Israeli ilikuwa mji wa kupendeza na wenye utakatifu, palipokuwa na Mungu mmoja, yule Mungu wa mbinguni. Ilikuwaje wakamgeuka huyo Mungu na kukubali miungu mingine waliotokana na ndoa ya Ahabu na Yezebeli? Israeli ilikuwa mji wa kupendeza na wenye utakatifu, palipokuwa na Mungu mmoja, yule Mungu wa mbinguni. Ilikuwaje wakamgeuka huyo Mungu na kukubali miungu mingine waliotokana na ndoa ya Ahabu na Yezebeli? Hata kwa mateso tutegemee Mungu, kwa dhiki na faraja, yeye ni kimbilio. Hakuna kitakachotutenga na upendo wake Mungu. Hata kwa mateso tutegemee Mungu, kwa dhiki na faraja, yeye ni kimbilio. Hakuna kitakachotutenga na upendo wake Mungu.
Mbona watafuta miungu mingine na wajua Mungu wa kweli? Hukumu yaja, utapata ghadhabu unayotafuta. Chunga sana ukijua kwamba Mungu yupo, yu hai, alifufuka. Tumaini jipya ametupa na tu salama kwake. Mbona watafuta miungu mingine na wajua Mungu wa kweli? Hukumu yaja, utapata ghadhabu unayotafuta. Chunga sana ukijua kwamba Mungu yupo, yu hai, alifufuka. Tumaini jipya ametupa na tu salama kwake.
Hata kwa mateso tutegemee Mungu, kwa dhiki na faraja, yeye ni kimbilio. Hakuna kitakachotutenga na upendo wake Mungu. Hata kwa mateso tutegemee Mungu, kwa dhiki na faraja, yeye ni kimbilio. Hakuna kitakachotutenga na upendo wake Mungu. Hata kwa mateso tutegemee Mungu, kwa dhiki na faraja, yeye ni kimbilio. Hakuna kitakachotutenga na upendo wake Mungu. Hata kwa mateso tutegemee Mungu, kwa dhiki na faraja, yeye ni kimbilio. Hakuna kitakachotutenga na upendo